Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama kawaida, Bongo One Media tunazidi kukujuza taarifa zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Mwezi huu bado tuko mwezi wa saba tukielekea mwezi wa nane, mwezi ambao ligi kuu ya NBC Tanzania na mashindano mengine yataanza rasmi na tayari tutakuwa tunauanza msimu wa 2022 2023 mara baada ya kumalizika salama usalimini kwa msimu wa 2021 2022, na Yanga wakiwa ndio timu pekee kutoka Tanzania ambayo imepata mataji mengi. Yes, ndio timu ambayo imepata mataji mengi, tunaita treble, imetoa mataji matatu. Taji la kwanza Ngao ya Jamii, taji la pili Ligi Kuu, taji la tatu ni kombe la Azam Sports Federation Cup. Kuelekea msimu wa 2022 2023, Yanga Sports Club wamefanya usajili mkubwa. Nadhani tumetazama usajili ambao wameufanya. Wamefanya usajili ambao kwa kiwango kikubwa naweza nikasema yes, wanaweza wakafanya jambo lolote kuelekea msimu wa 2022 2023, yakiwemo mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na mashindano mengine, lakini pia hata katika ligi kuu. Yanga hawajakoma katika masuala ya usajili, bado wanaendelea kufanya usajili, ni kwa sababu dirisha la usajili bado halijafungwa. Narudia tena, dirisha la usajili bado halijafungwa, litafungwa pale ambapo itamalizika mchezo wa Ngao ya Jamii unaotarajiwa kuchezwa tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, na mchezo huo utawakutanisha Simba na Yanga, watani wa jadi. Yanga watacheza mchezo huo kwa sababu ndio mabingwa wa ligi kuu, lakini pia ndio mabingwa wa FA, na Simba watacheza mchezo huo kwa sababu ndio wako nafasi ya pili ligi kuu. So wataenda kukutana Simba na Yanga katika mchezo huo wa Ngao ya Jamii na kuona ni nani ambaye anaanza vyema ligi kuu msimu 2022 2023. Kwa msimu ambao umemalizika, Yanga Sports Club ndo waliitwaa Ngao ya Jamii kwa kuifunga Simba bao 1-0, bao ambalo lilifungwa dakika 11 mapema kabisa. Bao ambalo lilifungwa na Fiston Kalala Mayele, assist ikitoka kwa Farid Musa. Sasa Simba na Yanga wanakutana tena. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wakati wa kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili bado usajili haujatamatika kwa timu zote. Simba bado wanadai kuna usajili, kuna sajili zitatambulishwa, na Yanga bado hawajamaliza usajili moja kwa moja. Taarifa ambazo nimezipata muda wote kuanzia sasa, Yanga Sports Club watamtambulisha George Mpole. Watamtambulisha George Mpole kama mchezaji wao mpya kwa msimu 2022 2023. George Mpole ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha mambo mengi makubwa. Kwanza, mchezaji ambaye ametokea timu iliyopanda daraja alafu anakuwa top scorer. Amemaliza ligi kuu ya NBC Tanzania akiwa na jumla ya mabao 17, lakini pia ukitazama sio tu kupata mabao 17, lakini pia ameiwezesha timu yake kumaliza nafasi ya 4. Naweza nikasema ni nafasi bora za juu, lakini pia timu yake ni sawa niseme ameiwezesha kuweza kushiriki kimataifa, ambapo Geita Gold itashiriki katika kombe la shirikisho sambamba na Azam, huku Simba na Yanga zenyewe zikishiriki katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. So George Mpole ufungaji wa mabao yake na yeye kuwa top scorer, na ukitazama hapa alikuwa anashindana na Fiston Kalala Mayele ambaye ni top scorer ndani ya Yanga ambaye amemaliza ligi akiwa na jumla ya mabao 16. Basi moja kwa moja tunaweza tukampa hongera George Mpole kama mzawa kufikisha idadi hiyo ya mabao, lakini pia kuwa top scorer na kuiwezesha timu iliyopanda daraja kushiriki kimataifa chini ya kocha Fredrick Minziro. Naweza nikasema Geita Gold wamefanya vizuri, wana kocha mzawa ambaye amefanya vizuri, lakini pia na mchezaji mzawa ambaye ameibuka kuwa top scorer. So naweza nikasema usajili wa George Mpole ndani ya Yanga ni usajili mzuri na ni usajili wenye tija kwa kiwango kikubwa, huku tukielekea katika michuano ya kimataifa. Ndio jambo kubwa ambalo lina trend kwa sasa katika mitandao. Huyu anasema hivi, huyu anasema lile, lakini muda wote kwanza sasa George Mpole atatambulishwa kama mchezaji wa Yanga. Je, George Mpole kusajiliwa ndani ya Yanga, swala hili unalipa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.